Naam, swali nyingine muulizaji anasema, je, upi uitikiaji sahihi dua uliothibiti katika sunna ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam? Amin ya Rab au Allahumma amin. Jawabu ni kwamba kwanza neno amin nini maana yake? Wenye ilmu wanasema maana ya amin, hili ni jina la kitendo linalomaanisha istajib, yani itikia dua ewe Allah. Yani maana yake itikia dua ewe Allah, kama ilivyokuja katika baadhi ya vitabu vya sharhi ya hadithi, imesema kwamba amin ina maana Allahumma stajib, ewe Allah itikia dua, kwa maana ipokee hii dua na mfano wa hayo. Kwa hivyo kuitikia amin inatosha katika dua, na kwa kweli imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Imam Ahmad na Muslim na Al-Baihaqi kutoka kwa Abi Darda, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, du'aul mar'i almuslimi mustajabun li akhihi bidhahri alghaibi inda ra'sihi malakun muwakkalun bihi kullama da'a li akhihi bikhair qala almalaku amin wa laka bimithli dhalik. Maana yake dua ya mtu Muislamu inaitikiwa anapomuombea ndugu yake akiwa hayupo, bidhahri alghaibi, kwa maana anamuombea ikiwa yule ndugu yake hayupo pamoja naye, anamuombea peke yake, na anakuwa yupo malaika kichwani pake ambaye kawakilishwa maalumu. Kila anapoomba huyu mtu Muislamu kumwombea ndugu yake Muislamu jambo la kheri, basi huyu malaika husema amin, na wewe vile vile upate hivyo hivyo. Kwa hivyo malaika anaitikia amin na anasema na wewe upate hivyo hivyo ikiwa utamwombea ndugu yako Muislamu mbali na yeye, kwa maana bila yeye kuwepo mbele yako, kwa sababu dua kama hiyo bila shaka inakuwa ndani yake ina ikhlasi zaidi, ina nia iliyokuwa takasifu, hakuna ndani yake kumuonyesha, kujionyesha kwa huyo ambaye unamuombea au kujionyesha kwa watu. Inamuombea ukiwa peke yako, inakuwa dua ni yenye ikhlasi zaidi, na kwa hivyo inakubaliwa. Na pamoja na hayo malaika anaitikia amin na anakuambia na wewe upate hivyo hivyo. Kwa hivyo inaweza ikawa hii ni dalili kwamba amin peke yake ndiyo inayotakiwa, ingawa kusema Allahumma amin si kwamba yani ni kosa, kwa sababu asli yake kama walivyosema wenye ilmu, amin maana yake Allahumma stajib, ewe Allah itikia dua, au istajib tu peke yake kwamba itikia dua. Ndio maana wengine wakasema unaweza ukasema Allahumma amin, au si kwamba wamesema wenye ilmu, lakini watu wengine husema hivyo. Na baadhi ya vitabu imo, lakini haina asli nadhani katika hadithi sikuiona kabisa, isipokuwa neno hili amin peke yake. Wallahu a'lam. Naam, kuhusiana na swali lililotangulia, nasisitiza kwamba Allahumma amin, mimi nimejaribu sana kuitafuta katika hadithi lakini sikuiona, lakini imo katika baadhi ya vitabu kwamba imetajwa kwamba mtu anasema Allahumma amin, si kwamba aseme, lakini katika maandishi imo Allahumma amin, imeona katika baadhi ya vitabu, lakini sio katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio katika kueleza kwamba watu wanatakiwa waseme hivyo. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hapana kosa kusema hivyo Allahumma amin au ya Rabbi amin, lakini asli amin peke yake inatosha, na hiyo ndiyo ambayo imekuja katika hadithi ambayo imetangulia kama tulivyosema. Kisha suala linalofuatia, muulizaji anasema kuna baadhi ya wakati mwanamme au mwanamke hutokwa na majimaji meupe kama kamasi baada ya kwenda haja ndogo. Je, hali hii inahitaji mtu Kuoga janaba? Jawabu ni kwamba ikiwa maji yaliyotoka ni baada ya kufanya haja ndogo, basi hayo kawaida ni maji yanayoitwa alwadiu, ndiyo ambayo yanatoka baada ya haja ndogo. Wakati mwingine katika siku za baridi, inasemekana katika ubaridi inatokezea mtu akapata maji kama hayo. Haya kwa kweli kauli iliyokuwa inategemewa kwetu ni najis, kwa maana yanatengua wudhu hata ikiwa kabla ya haja ndogo imetoka mtu kwa sababu ya baridi, basi inatengua wudhu na anatakiwa ajitakase nayo kabla ya kutawadha. Lakini hayawajibishi mtu kuoga janaba kwa sababu hayo si manii. Kwa hivyo maji yoyote yanayotoka yaliyokuwa si manii yale ni najis, lakini hayawajibishi kuoga janaba. Wallahu.